Katika ibada ukisikia neno la Mungu linaingia ndani ya moyo wako, unaamka na kusapoti lilo neno. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante, pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Ebeneza. Uinuliwe, maana wewe ni mwalimu na wewe ndiye kuhani mkuu ambaye tunakuaminia katika madhabahu haya. Na unaponena Bwana, hakuna anayezuilia sauti yako, maana unashuka katika mungurumo mkubwa na unanena mambo makubwa ambayo Bwana tukitii sauti yako tunapona. Imefika wakati wa neno Bwana, tunapoingia katika neno lako, napolisha wanao neno hili Bwana liwe neno la baraka. Ukawachenge mfalme wa amani na ukawasimamishe kwenye mwamba usiotingizika. Unapotenda Jehova, hakika utukufu unakurudia. Asante Ebeneza, maana umekuwa kimbilio. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maandiko takatifu nitasoma katika kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 17. Nataka kuongelea juu ya kijana mmoja ambaye alikuwa tajiri. Amen.
Amen.
Naongelea maisha ya kijana mmoja aliyekuwa tajiri mkubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza kukupatia mali, Mungu anaweza kukupatia vitu vingi na akaweza kukujaribu pia katika moyo wako. Haleluya.
Amen.
Nataka pia unaposikiza neno hili ukaweze kulisikiza kwa umakini. Usiondoke kama haujabarikiwa. Nataka mtu utoke siku ya leo kama umebarikiwa kwa neno la siku ya leo. Mark 10:17. Amen.
Amen.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia makoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuwa akitoka akitembea katika njiani, na akakutana kijana mmoja. Na huyu kijana aliyekutana Yesu mwana wa Mungu akamuuliza, Mwalimu, mwalimu mwema, nifanye nini? Na kabla hajamuuliza akampigia makoti, akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini ili niweze kuona ufalme wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Na huyu kijana, maandiko yanatuambia kwamba huyu kijana alikuwa ni kijana tajiri. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anaheshimiwa na watu wengi, maana alikuwa kijana ambaye amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomwona Yesu akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Mwalimu, naomba unieleze nifanye nini ndiposa niweze kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na najua kwamba haya maandiko yanaongelelea mimi na wewe. Huyu ndiye kijana aliyekutana na Kristo, na alikuwa kijana tajiri mkubwa sana, lakini alipomwona Yesu kwa umbali akampigia magoti, akamuuliza Yesu na akamuita mwalimu. Najua wewe ni mwalimu mkuu, najua wewe ni mwalimu ambaye unafundisha watu mpaka wanasikia neno, na nimekuona kwa umbali, ninaomba uniweze kunieleza siku ya leo nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndiyo maswali ambayo pia sisi wanadamu tunahitajika tuweze kukuja mbele za Bwana tukimuuliza Kristo, Bwana, umetupa kama ni mali tuko nayo, umetupa kama ni ndoa tuko nayo, umetupa kama ni kazi tuko nayo, tufanye nini Bwana ili tuweze kurithi uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni kijana mmoja aliyetokea mbele ya Kristo na akamwambia, Mwalimu, nakuomba, naomba tu nijibu hii swali ambayo ninakuuliza, nifanye nini? Mwalimu, nakuomba nifanye nini? Na wewe utafanya nini katika maisha yako? Wakati Bwana atakupa utafanya nini? Lakini huyu kijana alimwona Bwana akamuuliza. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja ndiye Mungu. Mwalimu Kristo akamjibu huyu kijana akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Mimi siyo mwema, ila mwema ni mmoja ambaye ni Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo alifunjika na akakubali kunyenyekea chini.
Mbona kuniita mimi mwema? Aliye mwema ni Baba aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu kijana tajiri alipomwona Yesu alijua kwamba huyu mwalimu ndiye atakaye jibu maswali ya moyo wake. Lakini hayo maswali Kristo akamwambia kwamba najua unaniuliza mimi kwamba mimi ndiye mwema, lakini aliye mwema ni Baba aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akamtuma kwa Baba wetu aliye mbinguni. Akamwambia aliye mwema ni Baba, aliye mkamilifu ni Kristo, aliye mkamilifu ni Baba yetu aketie katika kiti cha enzi. Huyo ndiye Baba anayestahili heshima na utukufu. Wanadamu huwa tunakosa usiku na mchana. Wanadamu huwa tunarudi nyuma, tunajikwaza kwa mambo madogo madogo yanakuja yanarudisha nyuma. Lakini huyu mwanafunzi alipomwona Yesu akamwambia nifanye nini? Yesu akamwambia kwamba aliye mwema ni Baba. Amen. Tukampatie heshima yake, maana tunajua kwamba lolote tutakalohitaji kwake, maana yeye ni mwema, ataweza kututendea mambo ya ajabu. Amen. Wasijua amri. Yesu akamjibu huyu kijana aliyekuwa tajiri, maana alimuona kwa umbali akapiga magoti, akamwambia mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Na Yesu akamwambia kwamba aliye mwema ni Baba. Na akamwambia huyu kijana mmoja aliyekuwa tajiri, akamuuliza unazijua amri? Watu wa Mungu, tunazijua amri zitokazo kwa Mungu? Tunazijua amri zitokazo kwa Baba yetu aliye mbinguni? Maana aliye mwema ni Mungu. Na je, unazijua amri? Na kama unazijua amri, mbona unatenda dhambi? Na kama unazijua amri, mbona unarudi nyuma? Kama unazijua amri, mbona imani yako imeinama? Kama unazijua amri, mbona umekubali kuanguka? Maana Kristo alimwambia kwamba wewe kijana unazijua amri, mbona kuniita mimi mwema? Na aliye mwema ni Mungu, na unazijua amri. Ni amri gani ambazo inatakana tutii kama watu wa Mungu ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akaanza kumuuliza kama anazijua amri, akamwambia kwamba usiue. Wengi tumeua watu imani, tumevunja wengine mioyo, tumeharibu ndoa za wengi, tumevunja huduma hata ya makanisa, umesababisha kanisa ikaanguka. Na Kristo anasema kwamba kama unazijua amri ni hizi, usiue. Tuache kuua, tuache kuua vipawa za watu, tuache kuua ndoa za wengine, tuache kuua maisha ya mtu. Hizo ndio amri Kristo anazipeana. Alipokutana kijana aliyekuwa tajiri, akamwambia mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Kristo akamwambia unazijua amri ya kwanza, usiue. Wacha kuua imani ya mwingine, wacha kuua imani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha kuua yale matamshi ambayo tunayatoa, tuiangalie ni matamshi ya namna gani. Tuache kuua mioyo ya watu. Yesu anasema usiue. Maana kijana huyo alimuuliza nifanye nini? Huenda unataka kujua katika maisha yako utembee kwa njia gani ndio mpendeze Bwana. Huenda unataka kujua ukae kwa utakatifu wa namna gani ndio ukampendeze Bwana. Yesu anasema usiue. Tuache kuua mioyo ya wengi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usizini. Usitende dhambi. Huo mtego utoroke. Ukijua hili ni mbaya, toka hapo. Maana Yesu anasema usiue, usizini.
Maana unataka kuzijua amri za Bwana, na ukishazijua, mbona unakubali kutenda dhambi? Mbona unakubali kumrudisha Kristo kwa msalaba? Na ila unataka kuona ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni utakuja kwa wale watu ambao wamesimama. Ufalme wa mbinguni utashuka kwa wale watu ambao wamekubali kufuata msalaba wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiue, tusizini, tuache kutenda dhambi, tuache kuua mioyo za watu. Ikiwa unataka kuona ufalme wa mbinguni, hayo ndio Kristo anaongelea makanisa. Hayo ndio Kristo anaongelea juu yangu mimi na wewe. Tusizini. Toka huko. Jitambue wewe ni nani. Umeitwa na nani? Na unamfuata nani? Na unamuogopa nani? Ukijua unayemfuata, ukijua unayemuogopa, ukijua unayemuita, watu wa Mungu, hautatenda dhambi. Hautaangusha watu kiimani.
Amen.
Hautaingia kutenda dhambi. Maana hizo ni chukizo mbele za Bwana. Haleluya. Wacha kuua imani ya wengine. Unafunja watu imani, wewe ni wa kwanza kuingia kwa ibada. Unashusha watu imani, wewe ni wa kwanza kuingia kwa ibada. Yesu anasema kwamba tukitaka kuona urithi wa mbinguni, tusiue, tusizini, tusiibe. Yesu anachukia mtu anayeiba. Watu wengi tunaiba. Tunaiba vitu vya wenyewe. Tunaiba ndoa za wenyewe. Tunachukua wake wa wenyewe. Hata mpaka tunachezea wasichana wa wenyewe. Unajiita wewe ni mtumishi wa Mungu. Unachezea msichana wa mtu, ukishampachika mimba, unamkataa, unamkataa na unamwambia sikujui. Yesu anachukia. Anatuambia ukitaka kuona ufalme wake wa mbinguni, tuache kuiba.
Amen.
Amen. Wacha wizi, wacha kutenda dhambi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unasema umeokoka, umekombolewa. Na ikiwa wewe ni kondoo, usikubali kuliwa na mchungaji. Shetani Mungu anajua kutumika. Kwa sababu hauna kazi, unakubali tu kutumiwa ndio ulipiwe nyumba. Wakati unatumiwa, unapewa mimba. Anayekuhubiria anasimama kwa madhabahu anasema sikujui. Na anasema 100% sikujui. Wewe mwimbaji unaanza kuaibika. Unasema hiyo kanisa ni mbaya. Kanisa sio mbaya. Mchungaji na kondoo, chunga sana. Mungu ametupatia hizi kondoo tusichunge. Hajatupatia kondoo tukule. Wachungaji mko wapi? Wachungaji wako wapi wanaokula kondoo za Mungu? Wachungaji wako wapi? Na kama hili neno linaingia ndani mwako, badilika. Kondoo imekuja mbele yako inakulilia. Mchungaji, naomba ukanitie nguvu katika huduma wangu. Na unarudi unamwambia kwamba jinsi maandiko inasema kwamba ni vyema tuweze kujuana. Mnaenda mnajuania loji. Wakati mnajuana mnamaliza Jumapili nafika unaindulaza chimo lino mara maza chozi na unasema mbinguni tunaenda. Watumishi wa Mungu, ila pepo litoke.
Yesu kwa umbali akamwambia, mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa mbinguni? Na akamwambia, mwalimu, ninamjua ambaye ni baba, lakini kama unataka siku ya leo usifanye nini? Usiue. Akamwambia usiibe. Akamwambia usizini. Ni mimi na wewe, jihoji ndani ya moyo wako. Ukiwa mwalimu umekula wangapi? Ukiwa mchungaji umekula wangapi? Ukiwa praise and worship umekula wangapi? Ukiwa kondoo pia wewe umekula na wachungaji wangapi? Mungu atusaidie. Na shetani akakuja akatafuta ile njia ya kujifalisha ndani ya watu. Unajua mimi ni mrembo, unajua mimi napendwa na wachungaji. Wachungaji wakiniona tu wanasemanga haleluya, utukufu mrudie Bwana. Halo? Mchungaji pia na uchinga anasimama kwa madhabahu anasema, nikisimama kwa madhabahu kondoo wanasema tu haleluya. Huyo ndiye mtumishi Mungu alitupa. Mpaka mtumishi pepo linamtuma anakula kondoo, kondoo pia anakula mchungaji. Kanisa linabaki na nani? Kanisa linabaki na nani watu wa Mungu? Makaterebosha karabayanta. Mungu tusaidie. Wewe ambaye unakulwa na mchungaji, muko hapa? Wewe ambaye unakulwa na mchungaji, wewe ikupate. Na wewe mchungaji ambaye unatumika kuharibu kondoo ambazo Mungu amekupatia kuzichunga, wewe ikupate. So unaona hawasemi amen. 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 Chunga. Yesu akasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Oh yes.
Si wachache wa kukuja kukulana kwa nyumba ya Bwana. Ni kukuja kusimama na kazi ya Mungu iendelee.
Oh yes.
Yesu hakusema ati kwa sababu mavuno ni hakuna hapa tuiite ikuje. Sasa ikishakuja wewe kazi yako ni macho kuonaga tu. Huyo naye amenimaliza. Huyo Mkamba akikaroba sa pepepe amenimaliza. Huyo Mchaluo naye huyo naye hakuna sura lakini amebeba. Si mnasemaga hivyo? Kondoo na mchungaji, Yesu atusaidie.
Yes.
Yesu atusaidie. Anza kufuta leo hiyo kitabu. Hiyo kitabu ambayo umeandika hiyo, anza kufuta, maana unataka kuona ufalme wa mbinguni. Si ni ukweli? Ukitaka kuona ufalme wa mbinguni, lazima utoke kwa hizi vitu ambayo Kristo anasema. Anatuambia kwamba tusifanye nini? Tusiue. Wangapi tumeua? Lakini si unajijua? Anatuambia tusizini. Wangapi tumepitia hiyo njia? Very good. Asante, Mungu akuponye, Mungu akuponye. Mungu walioinua peke yao, inua tu hiyo mikono. Peke yao, walioinua peke yao. Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Mungu akuze maisha yako. Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Mungu akubadilishe, Mungu akubadilishe mara tena. Mungu akusimamishe katika jina la Yesu Kristo. Mungu abadilishe historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu abadilishe historia ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hey! Na wanaojiita watakatifu hao ndio mbwa mwitu. Wacha niwaambie leo. Wanaojiita watakatifu hao ndio mbwa mwitu. Zinapeka peka. Kutana nazo kwa kona mbaya. Asante. Nilikuwa nafika tu hapa. Naenda kutana na mtu kwa stage. Haendi stage, anaenda kumaliza kondoo. Amen.
Amen.
Lakini mchana Jumapili inapofika ukikutana yeye, rabashaka rabayanterebo, ho glory, utukufu ni wako Baba. Heshima ni zako Bwana, nikulinganishe na nani? Wenye wako na hitaji wakuje mbele ni waombee. Tunaanza kuwekelea mapepo ya maumbwa, pokea umbwa. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Na wewe umejua tu wewe ndiye kondoo, umeenda umeangusha mchungaji. Wakati anaanza kusema kwamba walio na hitaji, wewe ndiye wa kwanza unakuja kwa madhabahu, mnawekewa mapepo ya maumbwa kwa madhabahu na mnasema tumepokea Roho Mtakatifu. Shetani.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Anatuambia tusiibe, tuache kuiba. Wacha kuiba vitu vya wenyewe.
Amen.
Ukiwa uko na ndoa, ridhika na ndoa yako. Kama hata mke wako ni mbaya, si wewe ndiye ulimpata? Si wewe ndiye ulimtongoza? Kuna mtu alikutongezea? Beba mzigo wako mwenyewe. Hatunajua, sikujua. Ni vile ilifika tu asubuhi nikamwangalia. Asubuhi gani? Na umeshazaa watoto wameisha kwa tumbo. Umezaa wa kwanza, umezaa wa pili, umezaa wa tatu, umezaa wa nne, wa tano. Unasema ilipofika asubuhi nikamwangalia mzuri, kumbe sio yeye ananifaa. Ah! Ah!
Umetoka hapa.
Hilo pepo lishinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata unajua pastor, huyu mume ni kama sio kilasi yangu. Kilasi ndio gani yako mzuri? Wakati mlipatana mkitongoza, si ulijua hiyo ndio kilasi yako?
Yes.
Wacha kubeba umalaya umalaya, wacha kubeba usherati usherati.
Yes.
Ukipeleka kwa nyumba ya Bwana, hiyo roho ito.
Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Hatunajua mai.
Yes.
Ninaona kama hapa kanisani nitaonekaniwa mara ngapi? Wewe ni mbwa, unatakana kuombewa ubadilike ukuwe kondoo. Mtu malaya anastahili kuitwa mbwa.
Yes.
Anastahili kuitwa mtu.
Amen.
Anza kujiangalia sasa vile unafanyanga. Imagine wanakuita mbwa. Usibadilike.
Yes.
Mbwa wewe badilika.
Amen.
Malaya badilika mbwa. Mbwa kwa nyumba ya Bwana leo ibatilike, iitwe mtu, iitwe kondoo. Kuna mtu ameanza kusema koro, yani leo pastor ulinipangia. Ninarudia nikisema mbwa wewe badilika, Yesu akubadilishe, uitwe mtu, uitwe kondoo, mbwa wewe.
Amen. Amen. Amen.
Mbwa mtu. Unasimama, unasema maandiko inasema na wewe ndiye mbwa. Unaelekeza watu kwa maandiko na wewe ndiye mbwa. Hilo pepo la mbwa litoke, watu wabadilike, watu wamjue Mungu, watu wahubiri kwa roho na ukweli.
Amen.
Pepo la mbwa litoke ndani mwao.
Amen. Amen.
Ala.
It's okay.
Huyu mtu unamjua tu. Njia zake hazimpendezi Mungu.
Yes.
Mpaka alishakuja akakwambia unajua.
Yes.
Unajua maandiko inasema ya kwamba nikikutana na mtu kama wewe nimepata kitu mzuri.
Yeah.
Na pia unaanza kusema aki pastor.
I can imagine.
Aki pasi. Hata pasi wewe pia. Si ni ukweli dada. Aki pastor wewe. Lakini pastor pia mimi natakanga. Yaani umbwa mbili zinapatana. Na leo tunaambia hizi umbwa zibadilike, zimjue Mungu, ziitwe kondoo.
Kondoo katika jina la Yesu.
Kuna mtu kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Toka huko kulikubaya. Ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni lazima uwache hizi ambazo Kristo anasema, anatuambia kwamba tusiue, tusizini, tusiibe.
Amen.
Wacha toka huko.
Yes.
Kuna mtu, watu wa Mungu, mbona Yesu akatofautisha kondoo na mchungaji? Hizi ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Mchungaji anachunga, kondoo anatii sauti ya mchungaji.
Amen.
Alafu tena mchungaji anakula kondoo, na kondoo pia inasema tu pasi, pasi unajua.
Ni chui.
Haleluya.
Amen.
Yesu atubadilishe hizo roho zitoke ndani mwetu, tuitwe kondoo ambazo zimekombolewa.
Amen.
Amen. Hey. Hatunajua. Mimi kanisani naendanga tu kwa sababu ya teacher. Kanisani naendanga tu kwa sababu ya pasi. Kanisani naendanga tu kwa sababu ya nani? Akiimba naona mbingu. Na imagine alishanitongoza. Na vile anakaanga na bibi mbaya. Bibi yake ni mchafu, hata bibi yake hana shape. Hebu niangalie yangu.
Yes.
Yangu sinaingia.
Yeah.
Bibi yake hana shape. Wewe umbwa. Wewe umbwa.
Bom.
Nakemea pepo la umbwa. Nakemea pepo la umbwa.
Shindwe katika jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu.
Kai. Na huyu pasi aliangalia wapi? Akakutana na kiki kitu kenye hakipendezi. Na Kuona watu wazuri kama sisi, watu wenye tulioka tukaiva. Ulioka ukaiva, umbwa wewe.
Amen.
Umbafu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kalilangwa kama sinangora nolibayo bana ba Nyasaye. Kalilangwa. Sijui kama utakuwa siku ambazo majina yataitwa. Na hizo roho zako wakati Kristo ataanza kuita watu majina, sijui utakuwa wapi. Yesu atakwambia ondoka, sikujui wewe. Sikujui. Nilikupatia muda ya kutubu ulimwengu lakini ukaendelea kukua umbwa. Endelea kukua umbwa ukienda motoni ukichomeka. Watu wa Mungu, nikiwa karibu nitakuhurumia sana. Ndaambia Yesu ongeza kuni, ongeza petroli, ongeza moto. Papa wacha akachomeke. Na kitole moja inachomeka na siku ngapi? Mwalimu wa kubasa. Kitole moja inachomeka na siku ngapi? Kitole tu hivi moja. Hivi tu mtu asikize hiyo. Wewe umbwa ambaye unafanya machukizo mbele za Bwana, hutaki kubadilika. Zile siku za kiyama zitakapofika, wakati Yesu atasema ondoka, sikujui. Sikiza leo ujibiwe, sijui ni makucha ama kitole mmoja. Watu wa Mungu na kuhurumia wewe, wewe, wewe unayekula kondoo na unakula mchungaji. Hey, huko sisa.
Katika maandiko matakatifu tunaelezwa ya kwamba malipo ya mtenda dhambi ni eternal torment. Anatumia neno eternal torment, yani ni ule uchungu wa milele.
Kuna mtu amesikia hiyo? Tumeambiwa hiyo ni uchungu wa watu wa Mungu. Yaani kumaanisha kwamba hiyo uchungu wa milele hakuna siku itaisha. Yaani wakati unaingia kwa moto, wewe kazi yako ni kuchomeka tu milele na milele.
Milele.
So ubadilike.
Amen.
Badilika, kuwa kondoo mwaminifu. Kuwa mchungaji mwaminifu wa kuchunga kondoo ambazo Mungu amekupa.
Amen.
Kondoo ikikuja kufanyia mzaha, gonga yeye. Mgonge na maandiko, mwambie imeandikwa. Bwana anachukiza usherati.
Amen.
Mwambie katika jina la Yesu, pepo la usherati toka.
Toka.
Siku nyingine atakuja tu kwa mzuri akwambie, pastor, pastor niko tu na njaa. Aki pastor ni njaa tu, na ni ukweli itakuwa tu ni njaa. Na si njaa kani hiyo njaa ya chakula, mpe akule. Mnunulie unga.
Singa ya msaba.
Lakini mchungaji ukizoea kondoo itakuzoea.
Amen.
Na Yesu anatukataza kutenda dhambi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike. Usishuhudie uongo. Wengi wengi tumeshuhudia uongo. Hata watumishi wa Mungu wanasimama kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniambia na amekuambia ukweli, ukuje useme uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kushuhudia uongo. Uache kuzungumza uongo kwa nyumba ya Bwana. Hata ukikutana na watu wa Mungu huku nje, uache kusema uongo watu wa Mungu.
Amen.
Tujaribu kushuhudia ukweli ituweke huru. Maana huyu kijana aliuliza Yesu, nitafanya nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, sishike hizi amri. Usiibe, usiue, usizini, usishuhudie uongo. Wangapi tuko kwa uongo?
Wengi.
Kwani vile umejifanya hivi ati leo wewe ni mtakatifu? Jana tu Saturday ulitanganya. Hata leo vile umekuja kanisani umeiba. Hata wengi tunaiba, tunashuhudia uongo. Tuache uongo watu wa Mungu. Tuache kuzungumza uongo kwa vinywa vyetu. Ambia Bwana, mdomo yangu nisaidie kuanzia leo. Matamshi nayo yatamka yawe yanatoka kwako. Nisishuhudie uongo. Nisichomeke. Wewe umekuwa mwepesi kusema, wewe enda uendelee uone. Itakupata. Tusishuhudie nini? Uongo.
Hapo kwa kushuhudia uongo kuna kitu hapo. Katika Kiingereza anasema do not bear false witness. A tale bearer ni yule mtu ambaye anazungusha.
Anasikia neno kwa huyu ni la uongo, atapeleka kwa huyu, atapeleka kwa mwingine, atapeleka kwa mwingine. So do not be a tale bearer.
Amen.
Hiyo ndio wewe ndio unazungusha na kuharibu watu vichwa.
Amen.
Labda mtu ameongea kitu kwa madam, kwa mhubiri. Wewe badala ya kuchunguza vile umesikia, umefika kwa Kodi, umefika kwa mwingine, umefika kwa mwingine, kwako haukai. Hiyo ndio anakataza, do not be a horse bearer.
Mungu anachukia nini? Uongo.
Uongo.
Tusishuhudie uongo vile mwalimu anasema. Yaani inakukuna kuna tu. Nilisikia, niliona na ni ukweli ilifanyika, na unasema uongo. Watu wa Mungu, tuwache kuzungusha uongo, tubadilike. Si tuzungushe kazi ya Mungu. Si utembee na Biblia ukihubiria watu injili ya Mungu. Waambie kujeni kwa Yesu, watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Tuwache kufanya nini?
Shuhudia uongo.
Tuwache kushuhudia uongo. Usitanganye. Wache kutanganya. Watu wengi tunatanganya wengi sana, si ni ukweli?
Amen.
Hata wengi kwa kanisa wanajiita manabii. Kwanza watu wanajiita manabii tuwachunguze sana. Mtu anayejiita nani? Afadhali mwinjilisti.
Roho amesema
Mwinjilisti kazi yake ni kufua. Ni kufua.
na kuleta.
Huyu ni mwinjilisti. Anaitoa pale matopeni, anaifua, anaileta. Amka koti, anaileta.
Amen.
Inakuja hapa. Kutoka hapo koti, toka hapo.
Pokea toka mchungaji.
Toka hapo. Anaifua, anaileta.
Utakula hii kondoo.
Akishaifikisha hapa, anaileta hapa ikuje. Sasa ikae chini ya mafundisho.
Amen.
Huyu amefua. Afadhali mwinjilisti. Huyu ni mwinjilisti sawa?
Yes.
Lakini nabii anakuja anakutabiria uongo.
Yes.
Anakuambia ndugu, Roho amesema.
Roho amesema.
Roho amesema bibi yako ni mbaya.
Yes.
Roho amesema sioni na unalala kwako kweli.
Yes.
Ninaona Roho anasema na hii tumbo unaisikianga aje? Na hii mkongo, na hiyo mti yenye iko hapo kwenu ile ya matawi ndogo ndogo. Na jana hata haukukula mzuri. Usini ukweli. Na Roho anasema utoe shilingi 3,000 nikufanyie cheki, alafu nikiomba Roho atafanya.
Yes.
Alafu niko naenda katika maombi ya kufunga.
Yes.
Huyo ni nabii.
Eh.
Chunguza watu wanaitwa nabii. Chunguza watu wanaitwa nabii.
Nabii
Hata hapa wako waongo hapa kanisani.
wengi.
Kwani niseme unichukie?
Eh.
Hapa waongo wako wengi. Ati wanawika mfano ya mayati, wanatoa unabii ya uongo. Kaupe kofi wewe. Kaula. Wako. Wakati mai yako hayuko, wanapeka peka, wanatawala. Wakati mai amerudi, wanarudi kwa mianya, wanaonekana kama sio manabii. Shetani wa uongo wewe.
Shindwe. Shindwe. Eh.
Ukiwaangalia kwa macho unafikiria hata wachawahi tenda dhambi. Lakini wacha mai hii wiki akosekane kanisani. Pwe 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 ro pwe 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 pwe. Sasa kinirogi naifanya tu kazi kanisani. Yeah! Mwingine huko. Yeah! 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 Wakati mai anarudi, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Pepo la uongo na unabii wa uongo. Pepo la unabii la uongo.
Yes.
Alafu pia we mjinga unakubaliana tu na hiyo. Yeah. Faith, sinasema ukweli.
Kweli.
Wewe sinasema ukweli.
Kweli.
Eh. Eh. Tusitanganye, si Kristo ndiye anasema.
Yes.
Wacha kutumia uongo watu wa Mungu ati wewe ni nabii. So ngoja mpaka ile siku Roho wa Mungu atashuka juu yako, atatumika ndani mwako na utafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Wacha kuwika mifano kwa wengine bana.
Yes.
Ala. Hatunajua Roho amesema, Roho amesema. Sasa Roho amesema wakati mai hayuko. Lakini mai akikuwa, Roho ananyamaza chi. Akanobe ye.
Imba.
Hey. Hey. Nakumbuka kuna wakati mai hakukua hapa viti zilivunjika kwa sababu ya Roho. Si ni ukweli?
Yes.
Joseph inatanganya.
Ukweli.
Viti zilivunjika kwa sababu ya Roho. Lakini mai akarudi viti zijawahi vunjika. Roho alienda. Hey, Roho.
Simba.
Roho, bula, roho, bula, roho, bula, roho, roho, roho.
Hula. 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 Hula.
Nikupate. Nikupate.
Yes.
Amen.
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 Waheshimu baba yako na mama yako. Anatuambia tu mzuri ya kwamba Bwana anachukia watu wanaosema uongo na wanaotanganya. Na anatuambia tuwaheshimu wazazi wetu, tuheshimu baba na tuheshimu mama. Wangapi wanaheshimu wazazi wao? Hata kali kafua. Mkono chini. Wangapi wanaheshimu wachungaji wao? Na kama hujakulwa na mchungaji, inua mkono. Na kama hekula maruno. We. Na kama uliwahi uka na mchungaji,
Eh? Yes. Eh? Kama
wangapi wanaheshimu wazazi wao?
hapo.
Unaheshimu mchungaji? Wewe kondoo unajiheshimu? Mwenye alikulwa na mchungaji? Haleluya. Tuache kukula mchungaji. Si ni ukweli?
Yes.
Hawa ni wachungaji Mungu aliwatuma watuelekeze tuone ufalme wa mbinguni yawa.
Yes. Amen.
Si ni ukweli?
Yeah.
Ango. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapatie hao wachungaji heshima yao. Wacha kusema unajua, basi unajua. Ukimwambia unajua, pastor atafanya kazi. Atahudumu mpaka apite. Excess. Atakemea mapepo mpaka akemee sote. Ataambia pepo toka na itoke yote kabisa.
Tufanye huduma.
Na aiambie wewe shetani toka, wacha nikuangalie mzuri vile unakaa pepo. Na anaishughulikia mzuri na wewe shetani toka, toka. Na anaiambia toka, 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 toka.
Toka.
Hey. Yaani mchungaji anashughulikia pepo na anaiambia toka, na anaendelea kuiambia toka. Na hii pepo iko mzuri, ache toka, toka. Yesu tusaidie.
Amen.
Yesu tusaidie. Tuwapatie watumishi wa Mungu heshima yao. Ukiona wewe ni msichana unatongozwa na mtu anaitwa mtumishi wa Mungu, swali la kwanza muulize, uko na familia? Amen. Umeoa? Niambie tu ukweli. Akwambie nimeoa. Mwambie siko tayari kuharibu ndoa ya wenyewe. Wangapi wamesema hivyo? Wasichana wa Nairobi. Wasichana wanaitwa Poritao. Aseme wacha nijaribu hizi vitu, yani kwani hizi zinakaanga aje? Basi atasema nimeangukia aka kachamaki katajua kajui. Vile kamekuja kwa hii mikono yangu nitakatengeneza. Ndani ya sababu osimale. Na mchungaji naye pia anaimba tu nyimbo tu za Yesu. Wana baraka wale waombao. Rabashikerebo ya ndarabobo sikaraba. Wapi wasichana wazuri walikuanga wapi? Wana baraka wale waombao. Kuka siko na kunamya bihana bilisa mu Nairobi muno. Kuna baraka wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema haleluya kwa mapepo, haleluya. Wachungaji. Si Yesu atusaidie.
Amen.
Wachungaji mahali mliko, hata wale ambao tuko hapa, wewe unayenisikiza mtumishi wa Mungu, tuache kukula kondoo.
Badilika. Yes. Yes. Kondoo.
Yesu ametupatia hizo kondoo tusichunge.
Yes.
Tusifundishe sikaweze kuona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Si mchungaji kukula kondoo.
Amen.
Na wewe kondoo pia wache kuleta majaribu kwa mchungaji. Si ni ukweli? Sasa unakuta tu kondoo anakuja kanisani praise and worship, amevaa vitu siko hapa. Na anasema kuna kitu leo nyumbani.
Ni wa Bwana.
Kuna mtu ameona hiyo? Haya tuimbe twende tuone. Kuna kitu leo nyumba. Hiyo kitole inaenda wapi? Haleluya leo nyumbani. Na mchungaji anasema shangwe na vigelegele kuna kitu. Wewe tusimame wapendwa, tusimame. Tusimame. Kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale ambao wamekuzwa kwa hizi vikapu wakamtolea Wakasapoti neno la leo, si Mungu awabariki sana. Tunaelewa saa hii tuko kona, lakini vitu zinakuja, si ni ukweli? Mungu awabariki watu wa Mungu, tuache kuangusha watumishi tukisema kuna kitu wapi? Nataka kutumia example ya mtu leo, kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu. Mama kuja. Kuja, kuja. Weka hiyo bagi yako chini. Kuja. Kuja. Mpatie mic mzuri. Mpatie mic huyu msichana wangu mzuri. Mpatie mic.
Hallelujah.
Haya. Nataka tuimbe leo kuna kitu nyumbani mwa nani? Sasa mimi si mmeniona kama kawaida. Hapa kuna mtu ataona kitu. Lakini hapa lazima kukuwe na nini? Haya twende. Kuna kitu leo. Wanafanyanga hivi. Shika mic na hii mkono. Haya fanya hivi tukienda. Kuna kitu leo.